Nimekata RB, nipo nayo kwa ajili ya ulinzi wangu mimi pamoja na mali zangu.
Baada ya kutokea kwa hali ya taharuki baada ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Rebecca Lucas kuzozana na shemeji yake ambaye anafahamika kwa jina la Godfrey Kimati,
Uingie ndani wapi? Uingie wapi? Yote kwa pupa utakosa yote. Hakuna kuingia ndani kwangu.
huku ikielezwa kwamba sababu ya kufanya hivyo ni baada ya mwanaume huyo ambaye ni shemeji mtu kutaka kuchukua mali alizoacha marehemu aliyefariki kwenye ajali. Hatimaye mwanamke huyo amezungumza tena huku akiomba serikali kuingilia kati swala hilo kwa kuwa wanataka kuchukua gari, duka pamoja na nyumba ambayo marehemu aliiacha enzi za uhai wake.
Kuangalia kwenye kamera, duka alifunga yeye. Jina langu tena naitwa Rebecca, mke wa marehemu ambaye ni Aljuni Kimati kwa jina lake kubwa la mfanyabiashara anajulikana kama Aljuni Kimati. Baada ya sakata lililotokea, ambacho sasa hivi kinachoendelea nachokisikia ni kwamba kaka yake baada ya yale yaliyotokea hakukubaliana nayo, maana aliitwa lakini alikataa wito wa serikali za mitaa. Baada ya hapo alienda kutafuta mwanasheria. Nia yake kubwa mpaka sasa hivi mimi mwenyewe bado sijamuelewa. Nia yake kubwa, amemtafuta mwanasheria akamwambia kwamba mwanasheria, nataka zile mali ambazo zilizoko store zizuiliwe na shughuli ambazo Rebecca anazoendesha pale dukani zizuiliwe zote, zisitishwe. Sasa mpaka sasa hivi hapa nilipo shemeji yangu bado mimi sijamuelewa. Sijajua kikubwa ni nini ambacho anachotaka. Yaani mpaka nimekaa chini nimefikiria, maybe nikasema labda wana ugomvi na mme wangu au wana misunderstanding. Yaani sijaelewa mpaka situation ambayo sasa hivi iliyoko. Maana amefikia hatua anamtafuta hadi mwanasheria ampe kitu chochote kusudi vile vitu ambavyo mali iliyoko marehemu aliyoacha izuiliwe, taratibu zake zile ambazo tulikuwa tunaendeleza, kazi zake ambazo wateja wote wa mtaa Bondeni wanazijua nilikuwa nazifanya, kwamba zisitishwe. Na amesema kwamba duka lifungwe, anataka duka lifungwe na kule store napo pafungwe, taratibu za kutoa vitu zisitishwe. Sasa sijamuelewa ni yake anataka kwamba wanangu ambao niliobaki nao wawili ambao marehemu ameniachia kwamba waendelee kuteseka au yani sijajua mpaka sasa hivi ni yake ni nini. Maana anavong'ang'ana kwamba duka langu lifungwe ni kama jana alivyoeleza, anataka kule chini kazi zote zistopishwe, na aliomba kama mlivyomsikia vizuri. Sijamjua nia na mazumuni yake mpaka sasa hivi ni kitu gani au ni nini ambacho anachotaka kwangu mimi. Mpaka nikafikiria nikasema maybe labda kama anamdai mme wangu aje aseme, maana maneno mengi ameongea ni ya uongo, mpaka kusema kwamba mimi sio mke wake, kwamba mimi ni mke wa tatu. Na hata ukitoka ukauliza majirani ambao mimi wananizunguka kwenye hili eneo la biashara, watakwambia Rebecca tumemjua miaka mingi, yuko hapa anapambana. Kwa kweli mpaka sasa hivi shemeji yangu ananipa taharuki ambayo ni kubwa. Maana ukisikiza maelezo yake na jinsi alivyoniambia, ameniambia yeye kwanza yeye mwenyewe, huyu shemeji yangu, mimi mwenyewe kama mke wa marehemu namtilia mashaka makubwa sana. Maana alinipigia simu akaniambia, Rebecca, mimi ninazo taa za gari ya mme wako, kuna mtu ambaye aliniletea. Akaniambia na pia mizigo ambayo iliyoko kwenye gari niliona kuwa inauzwa Kaloleni. Sasa mpaka sasa hivi mimi nimeshikwa na sitofahamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamani, naombeni mnisaidie. Pia naomba serikali ya Mama Samia inisaidie, mkuu wa mkoa naomba unisaidie mimi kama mwanamke. Watoto wangu wale wawili ambao nimeachiwa wapate cha kwao kile ambacho tulipambana mimi na marehemu mme wangu mpaka tukajenga nyumba ambayo tulikopo nayo, tukapambana, tukafungua biashara, na hatukuanzia hapa, tulianzia Karatu ndo tukaja tukahamia hapa Arusha mjini. Na mume wangu aliniambia ni sisi wawili ambao tunapambana, hakuna msaada wowote nilio upata. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba jamani, hili jambo lifikishwe mbali, kwa sababu sijajua nia na malengo ya shemeji yangu. Actually mimi baada ya asubuhi kuja dukani, ambapo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, baada ya kuja dukani kukuta kwamba amefunga na kufuli nyingine, kwa kweli nilibidi niende kwa balozi, nikatoka kwa balozi Nikaenda kwa mtendaji. Nilipofika pale kwa mtendaji, mtendaji alimpigia simu mara ya kwanza akapokea. Akamwambia nakupa dakika 10. Unahitajika uwepo hapa. Akapigiwa simu tena kwa mara ya pili. Akaambiwa nakupa dakika 20 uwepo hapa. Kweli shemeji yangu hakuonekana na simu pia aliizima kabisa. Na baada ya hapo kuizima simu, mtendaji aliamua yeye mwenyewe kuja hapa dukani. Hata mkiangalia kwenye kamera zinaonyesha jinsi yeye mwenyewe alivyofunga duka. Mtendaji baada ya kuja hapa dukani akawafukuza wale walinzi, maana alikuwa ameweka walinzi, akawaondoa, akawaambia muhusika mkuu wa hii kazi ni huyu mama hapa, na yoyote mkimsikia anamuonea mtoe taarifa. Akafungua duka, nikaweza kuendelea kufanya biashara. Lakini baada ya hapo shemeji yangu aliniongopea, aliniambia duka limefungwa na wanafamilia. Lakini mimi nilivyoangalia kwenye kamera duka alifunga yeye mwenyewe, alikuwepo yeye, akawepo na watu kama watatu ambao ni wa kwenye hii area ya huu mtaa ambao walifunga duka langu. Sasa mimi kikubwa ambacho mpaka sasa hivi kinaniumiza moyo wangu, shemeji yangu anachotaka kikubwa ni nini? Yaani mimi, yeah, yes of course nimekata RB, nipo nayo kwa ajili ya ulinzi wangu mimi pamoja na mali zangu.
Amekata RB.
Lakini mpaka sasa hivi situation yake sijaelewa anataka kitu gani kutoka kwangu.
Kwa hiyo ulisema hata rambirambi hujapewa kama mke wa marehemu.
Actually mimi rambirambi kwa kweli sikupewa, walisema hawana chochote. Kwa hiyo mimi nilitoka tu kama nilivyo. Na pia huyo kaka mtu hakutaka tu kujua kwamba huyo mke wa marehemu ana survive vipi kwa hizo siku ambazo yuko nyumbani. Ndio maana mimi kitu kinachoniumiza mpaka sasa hivi, mimi kama mfiwa nguta niko nyumbani nimepumzika, lakini nimeamua kuja kupambana kwa ajili ya watoto. Mpaka sasa hivi huyo kaka mtu ambaye anahangaika kwa ajili ya mali za mme wangu hakujua toka nilivyotoka pale kwao nilikula nini, na nilikuwa niko na vijana ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye hili duka.
Ulipata taarifa ni kiasi gani cha rambirambi kilikusanywa?
Actually kiasi cha rambirambi ambacho kilikusanywa waliambia ilikuwa ni kama milioni 9 au 10. Maybe. Waliniambia hakuna kiasi chochote ambacho utakachokipata, maana hela zote zilitumika na zikaisha. Wao wenyewe hawakuambulia kitu chochote. Ndio taarifa alizonipa.
Ikumbuke kwamba Godfrey Kimati ambaye alijitambulisha kama msimamizi wa mirathi alidai kwamba Rebecca sio mke halali wa marehemu mdogo wake na kueleza kwamba kikao kilichokaa kilitoa maamuzi ya kwamba Rebecca achukue duka na gari na sio vitu vingine.
Mimi naitwa Godfrey Dominic Kimati, ni kaka wa marehemu mdogo wangu ambaye anaitwa Jestomini Dominic. Hii nyumba tumewaandikia watoto si wa upande wa huyu, tumeandikia wa upande mwingine ambao tumemwandikia Arnold, tukamwandikia na Karen. Watoto ambao ni wa upande mwingine, sio wa upande wa huyu mama. Huyu mama tumemwandikia duka, mali iliyoko store na gari ambayo marehemu alipata nayo ajali.
Alikuwa na wanawake wangapi?
Huyu wanawake waliozaa nao ni wanawake watatu.
Aliozaa nao wanawake
Huyu ni mwanamke watatu. Walikuwa hawaishi, hata msiba ulivyotokea tuliwakuta huyu akiishi sehemu yake, sehemu inaitwa Suye, na marehemu alikuwa anaishi Kimandolu.
dukani pale.
Dukani walikuwa wanakutana, wanafanya biashara.
Poleni sana.
Asante, ila nachotaka tu utaratibu ufanyike, si kwamba tunataka labda tunang'ang'ana kwamba kuna kitu ninachokitaka mimi. Mimi nataka tu haki ile ya watoto ifanyike. Kwa nini amejikusanyia vyote sasa, ile duka pamoja na mali naona ameshaileta kwenye store ya marehemu, ile gari na ile mali ndicho anachokitaka vile vya kwake vyote, jambo ambalo silo linalotakiwa. Kimsingi tunaweza tukarudi tena tukazungumza mambo haya yakaenda kisheria, sheria ikaamua inavyo na nini. Na ni kitu ambacho nilikuwa nazungumza, nilikuwa nataka hii mali izuiliwe hapa pafungwe ili taratibu zingine zikaendelee. Hapa panatakiwa pafungwe kwa sasa. Tulikuwa ni kuomba uongozi wa serikali kila kitu hawa waweze kuondoka kwenye hii nyumba na hii eneo hili likafungwa likakaa chini ya usimamizi wa serikali. Lile duka likafungwa likakaa chini ya usimamizi wa serikali mpaka tutakapomaliza hili jambo na mambo akaenda vizuri.
Poleni sana.
Nashukuru sana.